Before the earth, the sun, the stars and everything else was created, nothing existed. Darkness and silence reigned. And this silence was broken by a word, the creative word of God, which resounded thunderously across millions and millions of miles. This word produced light, stars, planets, making out of emptiness, silence and darkness a collection of marvels. Millions and millions of stars began to dance in the firmament to the rhythm of a divine music which harmonized everything, preventing the stars from colliding with each other. The earth is a part of this collection of stars, surrounded in every direction by stars of different sizes, some millions of times greater than ours. All of these were made possible by the creative word of God. God enriched this planet with water, minerals, planets of different sizes, herbs, flowers, fruits, and a countless number of animals, fishes of all shapes, colors, and sizes, animals of all types and sizes that move through the forest and valleys, birds that fly across the air, giving joy to the earth with their harmonious sounds. All of these made this planet a true marvel. God saw his creation and was pleased to see that everything was beautiful, well ordered, and very good. The power of God did not diminish though he created all of these. However, he thought about creating a new creature capable of having dominion over all the animals, of making use of all the hidden treasures in the waters and in the heart of the earth, of gathering all the sounds from the birds, colors from nature, hence creating new harmonies, new marvels, and new works. God thought about creating a being in his own image, someone who will have his intelligence, his immortality, be industrious, have his strength, and above all, have his love. Then God said, "Let us make man in our image, after our likeness." With special care, he molded him and blew the breath of life into his nostrils. Male and female were created by God, who blessed them, saying, "Have many children so that your descendants may live all over the earth and bring it under control." Man understood his role as king of creation. He worked without fatigue or frustration as he cultivated the soil and domesticated the animals. Man and woman were happy. They had everything and enjoyed their friendship with God, who came down at dusk to talk with them.
Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa pili natuambia kwamba Mungu ndiye muumba, aliumba kila kitu, mbingu na dunia, na kabla hakukuwa chochote. Ile inamaanisha kwamba Mungu ni mwenye nguvu kabisa, Mungu ni mwenye upendo kabisa, na Mungu ni mwema. Na kwa hivyo, kwa sababu Mungu ni mwema, kila kitu ambacho aliumba ni chema. Alituumba kutokana na wema wake. Na sasa sisi kama Wakristo inatubidi tuendelee kufanya nini? Kuendelea kumpenda, tuendelee kumwamini, tuendelee kumtumikia, tuendelee kumwabudu, kwa kuwa kila kitu ambacho tuko nacho kimetokana katika upendo wake. Asanteni.
Somo katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3 hadi 25 tunaambiwa Mungu aliumba kila kitu chema na akakibariki, lakini sisi tunabaki kuvipea upawa mbele kwa mambo ya hapa duniani na tunatumia kwa mambo yasiyofaa, kwa mfano uchawi, ushirikina na mambo kama hilisi. Haya yote tunatenda kinyume na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Haya basi, tumtumainie Mwenyezi Mungu kwa maana yeye hutuwezesha na hutulinda.
Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28 hadi mstari wa 26 na sura ya pili mstari wa 7 tunaangalia jinsi gani Mwenyezi Mungu alituumba. Mwenyezi Mungu alituumba kwa mfano wake na kwa sura yake, na hiyo ni ishara tosha ya upendo kwetu sisi. Na tunaangalia sifa zake Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu ni huru, Mwenyezi Mungu ni upendo, Mwenyezi Mungu ana akili, Mwenyezi Mungu ana nia na lengo, na pia Mwenyezi Mungu ni mtawala wa vitu vyote. Na pia sisi siku ya leo tunapewa mishoni hii, jinsi Mungu alivyo mtawala, nasi pia siku ya leo tunaitwa kuvitawala vitu vyote vilivyopo hapa duniani. Na pia anatupa zawadi nzuri, zawadi njema ambayo ni uhai. Tunapaswa tutumie huu uhai kwa ajili ya kumsifu yeye.
Somo katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 hadi 24. Katika hili somo haya 21, Mwenyezi Mungu anatufundisha kuhusu ubinadamu. Ameumba sisi sote kuwa uzao. Hakuna mkubwa kuliko yule mwingine. Jambo la pili, katika haya 23, Mwenyezi Mungu anatualika tuwe watu wa kutumikiana, sio watu wa kufanya mmoja wetu mtumwa. Na jambo la tatu, Mwenyezi Mungu anatualika kujenga familia kama baba, mama na watoto, kama Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na katika hii somo tumealikwa tuwe watu wa kutumikiana na kupendana.
Overcoming this life in you, my Lord. Oh, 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 announcing your word in all the world. I can be rejected and be hated, or be